Vita, lakini pamoja na kufanya vita hawakuzuia ule ukuta kujengwa. Muda mwingine tunaweza tukawa tunaongea maneno hapa, unasema kwamba hivi hawa wanaongea nini? Lakini mimi namwamini Mungu, namwamini Mungu, namwamini Mungu, namwamini Mungu. Mungu bado yupo, matendo yake ya kale bado yapo. Nakumbuka hata somo la mchungaji la mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Dani alipozungumza kwa habari ya Gideoni kwamba Gideoni yeye aliuliza tu, yako wapi yale matendo ya kale tuliyoambiwa na baba zetu? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anapepeta ngano, lakini alikuwa anajua yuko Mungu anaweza kufanya, na sisi tuna kila sababu, na ninamwomba sana Mungu, yamekuwa ni maombi yangu na dua zangu, kama Mungu atatufurahia na kama ametufurahia, basi atupe kutimiza mapenzi yake. Kwa hiyo kwa mwaka huu tujiandae sana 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 kwa ajili ya injili itakayokuwa na mtikisiko mkubwa sana kwenye mji wa Kahama. Naamini kale ka kikundi ambako kalikuwa kanaonekana ni kadogo, na mwingine hata kanasema wataweza, watafika wapi? Wale kwenye mabati pale watafika wapi? Mimi namwamini Mungu, mimi namwamini Mungu, na pia sio kumwamini tu, hata ninaona yeye anaweza akafanya zaidi ya hata tuyawazayo. Kikubwa tuendelee kujinyenyekesha kwa Mungu, tuendelee kujitisha chini ya mkono wake ulio hodari, tuendelee kunyenyekea kwake kwa kumtafuta Mungu kwa maombi sana. Ni kazi yetu watu wote ambao tunasimama madhabahuni kuanzia Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wanaosimama madhabahuni kuanzia Jumatatu, iwe ni watu wa vyombo, kuanzia Jumatatu tutakuwa na mfungo kama alivyotangaza mwinjilisti wa wiki nzima, masaa 12 mpaka Jumapili. Haleluya! Naomba tusimame kwenye nafasi zetu, na kwa kuwa ni masaa 12, naamini hayataweza kuzuia mambo mengi, hata yale ya kimwili. Lengo tunataka tumuone Mungu, na mtu yeyote utakayeguswa, sio lazima tunasimama madhabahuni, na wewe utakayeguswa, lakini wanaosimama madhabahuni na kushika maiki kuimba kwa namna yoyote, hao tunapaswa tufunge kwa uaminifu sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nisio na mengi, nimkaribishe Mwinjilisti Dani. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Nimeshasema mtumishi anapokuja kuhubiri, anapobebewa vitabu vyake, na wakati wa kushuka abebewe vitabu vyake. Haleluya. Leo nimemwona mwinjilisti ameshuka na vitabu vyake. Kwa hiyo tuwe tu mapema. Mimi naupenda sana moyo wa mtumishi Mweleki. Yaani nashindwa hata kuelewa, nabaki tu kusema Mungu ana watu. Ukiangalia unyenyekevu alionao na umri wake alionao, nabaki tu kusema Mungu yeye ajua. Karibu baba.
Unaweza ukampigia Yesu makofi ya shangwe. Unaweza ukaongeza tena. Amen. Uweponi mwako nikae milele.
Siku moja uwepo wa Mungu ushuke, tumwabudu vile malaika wanavyomwabudu. Ibada zinazofanyika mbinguni za tofauti sana. Mungu atujalie siku moja tumwabudu vile malaika wanavyomwabudu. Ukiabudu katika uwepo wa Mungu, stress zinaondoka. Hauna haja ya kwenda gym, hauna haja ya kwenda jogi. Ni kwenye uwepo wa Mungu tu presha inashuka, presha inaondoka, magonjwa yanaponywa. Ni kwenye uwepo wa Mungu, sio kwa nguvu za mtu yeyote, sio kwa uwezo wa mtu, ni ile mamlaka ya Mungu, ule ufalme wa Mungu. Unajua, siku moja wanafunzi walimwambia Yesu, "Tufundishe kuomba." Walipomwambia tufundishe kuomba, yeye akawapa kodi ya utimilifu wa ibada. Watu wengi hawajui ile kodi aliyoitoa Yesu, ule ni utimilifu wa maisha ya mwanadamu. Yesu alitoa kodi ya utimilifu, akasema msalipo. Nafikiri tumeshasema maana ya kusali. Mfanyapo ibada kwenye maisha yenu, anasema semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yafanyike duniani kama huko mbinguni. Lakini kwa nini nasema ni kodi ya utimilifu wa maisha ya mwanadamu? Kwa sababu amezungumza ibada, akazungumza na mahitaji ya watu. Asema utupe riziki zetu za kila siku. Unajua, Mungu asipotoa riziki, hata ibada haifai. Mungu asipotoa riziki, hata namna ya kumwabudu Mungu haieleweki. Lakini nataka nikwambie, ufalme wa Mungu ukishuka kwenye maisha yako, utaona raha hata kama hujala. Kuna wakati, sijui kwako, kuna wakati natembeaga kwenye uwepo fulani hivi, uwepo ambao unaweza ukatamani usifanye kitu zaidi ya kumwabudu Mungu. Yaani unatamani uache kazi zote, uache majukumu yote, umwabudu tu nani? Mungu. Kila wakati unatamani ulie, unatamani uimbe, yaani unatamani. Haleluya! Nisema ile wiki nikasema Isaya alipofanyiwa surprise pale mbinguni, alisikia utukufu wa ajabu mpaka akasema, "Who is me?" Mimi ni nani? Sijui kama wewe ulishawahi kushuhudia hiyo nguvu mpaka ukasema, "Mimi ni nani?" Wiki iliyopita nilitembea kwenye wingu fulani hivi, nikawa natamani niachane na kila kitu, nifanye tu ibada. Maana nilikuwa nahisi, unajua kuna lile wingu unahisi mwepesi, yaani Hata ukiambiwa upige mbio kwenda stendi pale kupiga kelele, uambie Yesu ni Bwana, unaona ni rahisi kuliko bodaboda. Yaani unahisi unaweza ukakimbia kuliko nini? Bodaboda. Kwa sababu uko kwenye uwepo ambao hakuna stress. Hauwezi kula, hauwezi kufanya kitu. Yaani unatamani tu ufanye yale ya Mungu alafu apendezwe Mungu yeye. Kumbe mwili unaturudisha tena nyuma. Haleluya. Mwili umediliki kuangusha wakuu, ni mwili. Tulikuwa tunazungumza kuhusu nia yako ni nini? Watu wengi wameanza na Mungu vizuri. Ukiliona jitu kama Daudi limeanza na Mungu likiwa bado lidogo, likapata nguvu za Mungu kiasi ambacho akitumwa kwenda kufa hafi. Amen. Mfalme Sauli anamwambia, nitakupa binti yangu kwa sharti moja tu, sihitaji mahali zako, kaniletee magovi ya Wafilisti 100. Maana anaamini kwamba Daudi hawezi kwenda kuua Wafilisti 100. Daudi anasema, mjinga huyu, ngoja nimpelekee 200. Nampa nyongeza nusu kwa nusu. Yaani ametumwa kufa hafi. Sauli akasema, huyu hakuna anayeweza kumuua isipokuwa mimi, kwa sababu mimi ndo mfalme eti mimi ndo naweza nikaamua kuhusu maisha yake. Kwa hiyo dawa ni moja, nitamvizia kitandani nimuue. Akatuma expert anaowaamini, watu ambao hawabahatishi, wasiojulikana, wakatumwa kwenda kumuua nani? Daudi. Lakini ona, ndio maana ule muda nilisema ukiona mambo yanaharibika kuna mawili, shetani na ndoa mbaya. Mtoto wa Sauli akasikia ile agenda ya baba yake, na ni mke wa Daudi, akaja akamwambia, leo unakufa. Unaona, yani jamani, tuheshimu sana wanawake kwa kipande kikubwa. Unajua, tunachukua taswira ya kufeli, hatuchukui taswira ya kufaulu. Waliofanya vizuri wanawake wapo, lakini dunia ya leo inachukua wanawake kuwaweka kwenye kundi la waliofeli. Mbona wapo na wanaume waliofeli? Wa kwanza si Adamu? Kwani Adamu alifaulu? Kama kuna mtu angepewa lawama hii dunia kuharibika, wa kwanza si Adamu? Yeye alikabidhiwa majukumu. Lakini kwa nini sisi wanaume tujihesabu kuwa sahihi kuliko wanawake? Ni kwa sababu kwenye takwimu ya mabaya ndiko tumewaweka wanawake wote. Tusione kwamba kuna waliofanya vizuri. Ni yule yule binti mtoto wa Sauli akamwambia Daudi, leo na kuhakikisha utakufa, usipotoroka unakufa. Nifanyeje? Akasema toroka, alafu mimi nitafanya cha kufanya. Kumbe wametumwa watu wataalamu kwenda kumaliza uhai wa Daudi. Biblia inasema akatandika vizuri kitandani, akachukua mito ya kuegemea akaipanga vizuri, akafunika na shuka. Kumbe Daudi kapitia dirishani miendo. Wale wauaji ni mbio kuja mpaka chumbani, piga mikuki, wanajua wamemaliza kufunua hivi. Kazi ya mwanamke Ndiyo maana katika Yeremia Mungu anasema nimeumba chombo kipya duniani, mwanamke atamlinda mume wake. Kwa tafadhali, tuliookoka tusiwe na taswira kama watu wa duniani. Tumechukua wanawake wote mpaka na wake zetu mpaka na mama zetu mpaka na nyanya zetu, tumezirundika kwenye ubaya. Hapana, wapo wanawake ambao tukiwasema ndugu zetu hawa wa kike wataiga mfano wao. Wapo akina Esta waliokoa taifa kwenye utumwa. Taifa zima la Wayahudi walikuwa wanaangamia, lakini akasimama mwanamke Esta. Haleluya! Wapo akina Debora, wapo akina Mariamu wanabeba ujauzito wa Yesu, si mifano ya kuigwa? Haleluya! Sisemi kama kutetea upande, nasema ile kweli. Unajua, ukiijua kweli na kuweka huru. Leo hata wanaume walioko makanisani wanaishi na wake zao ni kama kesho wanaachana. Nawaoneaga huruma. Yaani mwanaume akienda sokoni mke wake anawaza hivi atarudi au ataendeeko. Jamani, kabla hajaendeeko alishakuacha wewe kabla. Yaani mpaka anakuja kukuacha wewe alishaachanaga na Yesu zamani. Mimi naambiaga waifu, nafikiri nishasema hapa. Namwambiaga waifu, kabla hujaniacha, yaani utakuwa umemwacha Yesu. Na kati ya mimi na Yesu nani wa thamani sasa? Mimi naweza nikajilinganisha thamani kwa mke wangu na Yesu? Nina nini? Yaani hata kupumua tu anakopumua sijui hata hiyo generator inayofanya kazi mwilini. Najivunia nini? Haleluya. Hata akichepuka sijui, ila uwezo wa Yesu akipumua, Yesu anajua anachowaza. Nani wa thamani? Nikamwambia nampa Yesu. Ukiferi kwa Yesu, yani hata unipende vipi mimi ni sawa na sifuri. Maana kuniacha ni kesho tu. Ila akimpenda Yesu, hata nikisafiri mwezi nikirudi najua narudi kwangu. Tena naenda sina hata mashaka, naweza nikapiga simu niko stendi. Nimefika stendi hivi ndo nakuja. Wewe mbona hujaniandaa? Naandaa wakati nakuja kwangu. Nina uhakika ninarudi. Haleluya. Siku moja nishasafiri miezi 3, alafu nikapiga simu niko mlangoni. Narudi saa 6 usiku. Nifungulie, niko hapa mlangoni. Unasemaje? Eh, niko mlangoni hapa. Naingia. Wewe mbona hujaniambia mapema? Nikamwambia nilikuwa narudi kwangu na nina uhakika nitakukuta. Sina mashaka. Haleluya. Nia. Kile kitabu tulichosoma kinasema wanatamani mashamba na wanachukua, na nyumba pia wanachukua. Wanamtamani mtu na urithi wake. Lengo ni nini? Narudia haya, tunahitaji kumwamini Yesu kwa asilimia 100, kwa sababu ukimwamini mtu atakutelekeza muda usioujua, na siku akikutelekeza ndipo utapimwa magonjwa ambayo hujawahi kuugua. Utaambiwa una kisukari, ukijiangalia ni mwembamba kama mimi, unasema sasa hii kisukari jamani. Hamna tatizo, sio kisukari. Tatizo ni mawazo, ulikowekeza sio mahali sahihi. Ukiwekeza kwa Yesu, hata kama mme anaondoka, una uhakika anaenda atarudi salama. Amen. Una uhakika. Nia yako ni nini? Narudia kukazia hili neno jioni ya leo. Yako mawazo mazuri na ziko nia nzuri. Kuna mtu anaweza akawa na nia nzuri kabisa. Hebu soma Hosea 7:5, 7 mstari wa 6. Hosea sura ya 7 mstari wa 6.
Tasoma kwa msaada wa Mungu
Amen.
kutoka katika kitabu cha Hosea sura ya, umesema sura ya 4, sura ya 7.
Sura ya 7 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, maana wamefanya moyo wao kuwa tayari kama tanuru,
Ndiyo. Maana wamefanya mioyo yao kuwa tayari kama tanuru,
wakati waoteapo,
wakati waoteapo,
hasira yao hulala usiku kucha,
hasira yao hulala usiku kucha,
asubuhi yawaka kama moto
asubuhi yawaka kama moto
utoao miali.
Ubarikiwe. Watu wanaokusudia mabaya wanaweza wakakuchukia hii jioni mpaka kesho asubuhi. Ndani ya vitanda vyao hawalali. Sasa unafikiri unaenda kupimwa hospitalini unashindwa kukutwa na kansa? Kama mtu amekasirika hii jioni, anakaa na hasira inawaka kama moto mpaka asubuhi anapoamka bado hasira inawaka. Ukimgusa ni moto, ukimgusa ni hatari. Ni watu wanaonia mabaya, ni watu wanaokusudia mabaya. Wale ambao wakikusudia kuvunja ndoa ya mtu hawalali mpaka imevunjika. Wale ambao wakikusudia kuchukua uchumi wa mtu hawalali mpaka wamechukua. Hasira yao inawaka kama moto, wana ghadhabu kama tanuru la moto. Anasema usiku kucha, yaani mtu amelala lakini bado kifua kinawaka, bado hasira inawaka, bado nguvu, anatamani pakuche haraka aje kwako. Nitaenda kumchamba, nitamwacha kama alivyozaliwa. Yaani hiyo ni kukuchamba tu, hajakuvua nguo, anakuchamba mpaka unahisi hauna nguo. Ana hasira na wewe toka jana. Asubuhi inafika anakuja, hamna kupiga hodi. Hivi wewe unanionaje? Anakuanzia sasa, ye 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 ye. Mwishowe ulikuwa huko nje, unaamua kurudi ndani, ufunge mlango. Atakaye kusaidia kufunga mlango ni anayeitwa Hekima. Amen. Wanasema hekima analia. Hekima atakusaidia kama unaye, kama hauna zitapigwa. Kwa nini mtu akuvue nguo wakati umevaa? Unashangaa warokole wa miaka hii anasema ngoja niweke Yesu kidogo nimshughulikie, nikimaliza atachukua Yesu wangu. Eti ngoja nishughulike na hili kwanza, nikimaliza ndo tachukua Yesu. Umefeli. Umefeli kwa sababu ulipaswa umshirikishe Yesu katika hili. Mimi sina maamuzi, unasemaje? Yesu ni rafiki. Amen. Yesu ni rafiki. Siku moja nilimkwaza waifu, si nilifanyaje? Sikumbuki sana. Basi nimerudi mimi niko kazini, kumbe asubuhi nilivyoondoka nimemkwaza. Narudi nakuta mtu analia, yaani ameshatenga chakula alafu analia, ananipelekea maji bafuni, analia, karibu maji ya kuoga na magoti, analia. Nikaenda kuoga, si bado nina ile nguvu ya kiburi. Unajua kuna nguvu ya kiburi, yani kibabe babe. Nimeenda kuoga, nimaliza, natoka, napaka mafuta, namaliza, karibu chakula, analia. Nikakaa mezani, nimegetonge tu, analia, nasikia huko chumba, Yesu, Yesu. Hiki Chakula kitalika kweli hiki tena leo hiki? Huyu analia na Yesu huyu, kuna shida gani? Kabidi nitoke sebuleni, nimeacha chakula. Wewe unalia tu, sielewi kuna nini? Utafikiri ndo nimechokoza. Yesu, Yesu, kwani chakula kililika? Nikakaa nikaanza kushangaa, analia hamu ya chakula, ule ubabe, nguvu. Nikakaa, amelia, namwangalia, nikamwambia, nisikie mke wangu, umelia inatosha. Hata kama umenishtaki, huyu naye nishtaki, mbona umenishtaki vingi? Hebu basi nisamee. Oho, utafikiri nimeongeza. Yesu, nisamee mimi Yesu. Ah, jamani, mmekosana na Yesu, mmekosana na mimi, mbona sielewi? Anaanza kuniambia, mume wangu nisamee. Ni usamee nini? Nimekasirika toka asubuhi. Sasa kilichokukasirisha si ni mimi ndo nilikukasirisha? Nisamee basi mimi. Hapana, hapana, nisamee mimi. Ala, kesi ikawa ngumu. Haya, nisamee basi, tusameheane basi, tusameheane. Hapa nazungumza kifupi, ishakula saa nzima, chakula hakina hamu tena. Nakwambia siku hiyo nililala niko hivi. Sasa, sielewi amenishtaki nini kwa Yesu, maana nimefika nakuta analia na nani usiku, si ilikuwa saa 8 ile, nikamwamsha mwenzangu amelala, tumeshamaliza, nikamwamsha, amka, umenisamee kweli? Bado nauliza hii, umenisamee? Umenishtaki pakubwa. Huyo Yesu uliyekuwa unamlilia na mimi ni wa kwangu, hebu nisamee. Wewe unafikia kitaka na mimi nilie kama ulivyolia, patakuwa patoshi humu ndani. We nisamee mke wangu, nisamee. Akasema mbona ameshaisha, lala, imeshaisha. Nikamwambia hayajaisha. Yanaishaje mpaka uniambie? Sasa mimi nitajiambia peke yangu eti ameisha? Na akasema yameshaisha mume wangu, niko naomba tu msamaha kwa Mungu. Kwa nini mimi na wewe tupishane? Niliona maajabu makubwa. Yaani mke wangu anamlilia Yesu, kwa nini tupishane mimi na yeye? Haleluya. Nikasema kweli nina mke. Amen. Nikasema kweli nina mke. Kama anamlilia Yesu na lengo ni kwa nini tupishane? Kuna wanawake hatari. Mkipishana anasema naomba Mungu ataligongwe na bodaboda huko lilikoenda. Eh? Au anasema dawa yake ni ndogo, ngoja niende kwa Kiswahili nikamtengeneze. Anaenda kwa babu wa Loliondo amtengeneze. Haleluya. Wako wanawake waliofanya vizuri, wako wanaume waliofanya vizuri. Hao utakuwa ni mfano wetu wa kuigwa. Ndiyo maana tunasema ni mapito ya zamani. Maana yake wale waliofanya vizuri watakuwa dira yetu, hata kama watasema tuko wachache. Haleluya. Ulishawahi kusikia mapinduzi yakaletwa na watu wengi? Sisi hatufanyi mapinduzi ya nchi, hatuna muda, tulishaongea sana. Kwanza sisi ni wapitaji hapa duniani, hatuwezi kulilia uwaziri, hatuwezi kugombania uraisi, hatuwezi kulilia ubunge. Tunacholilia ni uzima wa milele na Yesu atawale kwenye mioyo ya watu. Kama Yesu akitawala ndani ya mioyo ya watu, nina imani nchi hii itakuwa nchi ya makimbilio. Sasa wako wapi wenye nia, wenye kusudi la Mungu ndani ya mioyo?
Wengi hasira zao zinawaka moto. Waliokuwa wamekabidhiwa majukumu ya Mungu wamewaka moto, hasira zimepanda, wameacha majukumu ya Mungu, wameanza kuwa wanaharakati. Haleluya! Nawaonea huruma, nasema Mungu nisaidie mimi Danieli huyu. Ndio maana pasta akauliza swali asubuhi hapa, hivi ni mashine gani au injini gani itanikonveti mimi mnikute niko na kanyaga mafuta ya upako na mimi nakomboa uchumi. Yaani ndani mimi niko Arusha nimepigika, niko pale Arusha nimepigika, nakwambia mvua zinanyesha siachi, hamna kazi. Kijana mmoja akaniambia, baba, twende kwanza pale tukapige faya wakatuombee. Nikamuuliza wapi? Eti Safina. Yaani mimi niende ukumbi wa Safina wakaniombee? Watu wasio na Mungu, watu wa dini zote, Mungu ana utaratibu wake. Amen. Eti sisi kesho tuseme huu umekuwa ukumbi, kwa hiyo watu wote wa imani zao waje hapa wamuombe Mungu. Wewe, huo ushetani hatuutaki. Injili ni habari njema, ikihubiriwa mahali popote, mtu akisikia lazima imchome moyo, abadilishe mwelekeo wa maisha yake. Nikamwambia haiwezekani, niko tayari kufa kuliko kwenda kuombewa hayo maombi. Sio kwamba wanaomba vibaya, sio kwamba wajibiwi. Inawezekana Mungu anawajibu, lakini nilichobeba mimi sicho walichobeba wao. Mimi nimebeba ukombozi wa roho za watu, sio ukombozi wa magari. Amen. Mimi sikubeba ukombozi wa ardhi, hapana. Injili haijabeba ukombozi wa ndoa, hapana. Injili imebeba ukombozi wa nafsi za watu, ukombozi wa roho za watu. Watu wakipata raha, watu wakiokolewa, ndoa zitakuwa salama, uchumi utakuwa mzuri, watu watabarikiwa, watu wataponywa, watu watainuliwa. Ndoa. We ni nani alikwambia hauna Yesu utakuwa na ndoa salama? Msani unasoma pande mbili, kwenye jiwe na kwenye bidhaa. Amen. Hauna Yesu ujue kuna mahali utakuwa. Haleluya. Kuna mahali utakuwa, hata usali sana utajikuta siku moja umefunga ilizi, maana hauna Yesu. Yaani upende usipende, hata ufanye swala tano, kama hauna Yesu, siku moja tutakukuta umefunga ilizi. Imani yako itakuwa imehamia kwenye ilizi. Unaamini nini mpendwa? Hebu tusome hiki tumalize. Unaweza kukawa na mawazo mazuri. Soma Isaya. Soma Isaya 32 mstari wa 7. Kuna mawazo mazuri. 32 Isaya mstari wa 7.
Isaya sura ya 32 mstari wa 7.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, tena vyombo vyake nitarudia.
Naam. 32.
Tena vyombo vyake ayari.
Isaya.
Isaya 32 7.
Hebu rudi mstari wa 6.
Okay. Mstari wa 6 neno la Mungu nasema, maana mpumbavu atanena yaliyo upumbavu, na moyo wake utafanya maovu, ili kutenda hila na kusema yasiyo kweli juu ya Bwana, ili kuziacha nafsi za watu wenye njaa hazina kitu, na kukikomesha kinywaji chake mwenye kiu.
Ndiyo. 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 Amen. Mwanzo 31:2. Kuna pointi moja naitaka hapo tumalize.
Mwanzo 31:2, neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
Yakobo akaona uso wa Labani,
Yakobo akaona uso wa Labani,
ya kuwa hakumtazama vema
ya kuwa hakumtazama vema Kama jana na juzi.
kama jana na juzi. Bwana akamwambia
Bwana akamwambia akamwambia Yakobo,
Yakobo, rudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako.
Rudi mpaka nchi ya baba zako. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Ndio pointi nilikuwa naitafuta. Nimesema kuna mawazo mazuri pia. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Yakobo kwa kumuona tu Labani alianza kujua taswira inayoendelea. Maana kwa kutumia mawazo akawaza, akaona mbona huyu mzee Labani ni mkwe alafu ni mjomba, lakini kila Yakobo akipita anaona sura ya mjomba mbona imebadilika, sio kama ya juzi. Sura ya baba mkwe mbona ni kama sio ya jana. Akaanza kuwaza. Amen. Alipowaza akapata majibu kwamba kuna hali ya hatari, akamkabili Mungu. Umeona majibu anayoyapata? Mungu akamwambia ondoka. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawaza jambo na likawa zuri, usilichukulie maamuzi peke yako, subiri Mungu anasema nini. Yakobo alipoona ule ubaya hakuchukua maamuzi binafsi, alimshirikisha Mungu. Maana hata kuja kwa Labani si Mungu ndo alimuongoza. Haleluya! Si ushahidi tunao? Yakobo amelala pale Betheli kabla pajaitwa Betheli, akaona ngazi imeshuka kutoka mbinguni, anaona malaika wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka. Akashtuka akasema, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Ndiyo maana ya tafsiri ya Betheli. Mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na hapa ninapolala ndio mlango wa mbinguni. Akapaita Betheli. Ndipo Bwana akamwambia, nenda unakoenda, nitakuwa pamoja na wewe, nitakulinda, nitakubariki, nitakuongeza, nitakuzidisha. Yakobo akaenda kwa mbaraka wa Mungu. Sasa akiwa kule anaona hali imebadilika, mbona hali siyo ile? Unamwangalia bosi wako, unamwangalia mme wako, unamwangalia mke wako, mbona hali siyo ya jana? Maamuzi unayotoa ya kwako binafsi ni ya wapi? Kwa nini umshirikishi Bwana? Inawezekana kabisa mawazo yako ni sahihi, macho anayokutazama siyo mazuri, lakini jibu lake ni nini? Yakobo akasubiri Bwana amwambie. Haleluya! Wewe unayoamua unaweza ukatuambia ndivyo Bwana amesema. Amen. Kusudi la moyo wako, kama umemwandama Yesu, mwandame kikamilifu, mwamini Yesu 100%. Yakobo akazungumza na Mungu, Mungu akamwambia ondoka, urudi kwenye nchi ya baba zako. Ndipo Yakobo anaondoka kwa kutoroka. Amen. Hawezi kuaga, maana ameshauona ule uso wa jana, ameona ule uso wa juzi. Haleluya! Anatoroka. Lakini pamoja na kutoroka, Mungu asemi huyu akitoroka huyu itakuwa mbaya, watamsema vibaya. Mungu anafanya maajabu yake. Yule mzee anaamka asubuhi haoni baba mkwe na wajukuu na mke hamna. Hawa watu vipi? He, wameshatoroka toka jana, toka jana, nawafuata. Haleluya. Anaenda kufika, anawakuta Yakobo na familia yake, mtu ameshiba familia. Anapofika pale, Yakobo ana watoto 11 na mke wake ni mjamzito. Amen. Na wafanyakazi rundo, wanyama wa kutosha. Mzee anafika pale anauliza, we Yakobo, mbona umenitoroka? Alafu umeiba Mungu wangu. Kuna watu wana Mungu wao mpaka anaibiwa. Nilikuwa pale babu ulipotuona pale, nikasikia eti Mbeya kule watu 7 wameua Mungu.
Nilikuwa naangalia mtandaoni eti kule Mbeya Mungu ameuawa na watu saba. Sasa Labani naye analalamika, Yakobo, umenitoroka, umeniibia na Mungu. Umeona? Alafu mtu anakuja kirahisi rahisi tu anakwambia Mungu tunayemwabudu ndio huyo huyo na wewe unamwabudu, kwa hiyo tushikamane. We sio kwa ndani. Mungu wako wengi. Mungu wa Labani aliibiwa na Wambea ameuawa kwa siku na watu saba. Alafu huyu niambie Mungu tunayeabudu ni Mungu mmoja, wa kwenda wapi? Yakobo akasema mimi sijawahi kuiba. Kagua. Kumbe kabinti kake kalikuwa kanaipenda miungu ya kwao. Kalembo ka watu kalimfanya mtu afanye kazi miaka 7 kama siku 2. Kumbe na kanapenda miungu. Kalipoona safari imefika, kakasema mimi naondoka na Mungu wa babangu. Sasa baba amekuja anamtaka nani? Mungu wake. Kakachukua kakaficha kwenye matandiko, kakakalia. Baba anakagua operation, pita kule kwa Lea hamna, kagua kwa wajakazi hamna, kagua kwa Yakobo hamna. Njoo sasa kwa Raheli, mrembo wa watu. Warembo wana shida. Kama hawajaokoka nyewe muwaone tu. Haya mapisi wanaita mapisi. Hey, vijana muwe makini, haya mapisi ni hatari. Hey, shauri zenu, tafuteni waliookoka, haya mapisi ni hatari. Basi anakagua mzee, mzee akafika pale yuko serious, anamtafuta Mungu. Kamekalia hapa kwenye matandiko ya kutandikia ngamia, kamekalia hapo Mungu. Eti baba, baba usisogee sana huku, unajua hali yangu sio nzuri, niko kwenye wakati wa wanawake. Kumbe kameficha Mungu hapa. Baba naye kusikia mtoto wake ikabidi amstai, na nikaiba Mungu tena. Basi bwana, hamna, sijaona. Kumbe yuko hapo, Mungu katulia, anafichwa. Hey, jamani, tumwamini Yesu eti. Tumkubali Yesu. Watu wanaabudu vitu vya ajabu. Mungu ameibiwa, amekaliwa, amefichwa, kanyamaza. Mungu atasemi ni mimi hapa. Labani, usishindwe kutafuta, mimi niko hapa. Hasemi. Haleluya. Tumwamini huyu Yesu, tumkubali kwa mioyo yote. Yeye ni mwaminifu. Kama tutambeba mioyoni mwetu kikamilifu. Nataka nikwambie mwezi wa sita ni mbali sana, tutakuwa tumeona maajabu makubwa hapa. Tutaona maajabu makubwa. Yaani ndio tutaanza sasa uchangishana hela za kutanua nani hema hapa tu jirani. Nawaambia hapo kesho kutwa tu, hapo kesho kutwa tu tutaona maajabu ya Mungu hapa. Tunaongeza viti hapa, tunaongeza hema. Na mimi napendaga kusema waziwazi mambo ya rohoni ili yaje mwilini, maana usipoyasema hayaji. Haleluya. Nia yangu natamani kama na wewe ingekupendeza, nia yako imwelekee Kristo, ili siku moja tuyaone matendo makuu ya Mungu mahali hapa. Siku moja tusimulie utukufu wa Mungu hapa. Siku moja tuone wacha Mungu wakimwabudu Mungu katika uwepo. Haleluya. Nataka nikwambie watu wengi wanatamani kumwabudu Mungu kama unavyomwabudu wewe. Hebu kusudia moyoni mwako. Watu wanatamani amani. Wewe unafikiri kuchelewa ni shida? Eh? Unafikiri kufanya ibada ndefu ni shida? Watu hawana amani huko. Wewe unafikiri kumwacha mtu saa 6 tu arudi nyumbani ndio kumpa amani? Watu sije tukatafakari kitu kingine kwamba labda hawatakuja kwa sababu sisi ibada zetu ni ndefu. Ni ndefu kama mbinguni. Mbinguni wakiimba tu mtakatifu, mtakatifu, unasikia mwingine mtakatifu ni wewe Bwana, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliyejinunulia peke yako watu wa kila taifa, kabila na lugha huko duniani Panakuwa kimya, sijui ni mwezi. Amen, sijui. Mtu mmoja anaitwa Nyisaki anasema waliimba wimbo mmoja, wakamwambia wimbo huu tunaimbaga miezi 9. Yaani yeye amesikia kwa dakika chache, ila wanamwambia wimbo huu ukiimbwa tunaimba miezi mingapi? 9. Hayo ni maono tu walioona. Sasa tukienda kule tukashuhudia, wewe jiulize, milele tutakuwa tunaimba. Hiyo ibada ni ya namna gani? Tumeshafanya ibada ndefu hapa kama ya milele. Haleluya, haleluya. Ninaamini amani unayoipata kwenye ibada unazozifanya, wapo watu wengi wanaitamani, wapo watu wengi wanaitaka. Twende tukamseme Yesu bila kubadilisha nukta. Tutawaambia ibada tunazofanya ndizo zinatupa amani, ndizo zinatupa raha, ndizo zinatufurahisha, ndizo zinatufanya tuendelee kumpenda huyu Yesu. Ametupa amani kiasi ambacho hatuwezi kusimulia. Mungu awabariki. Karibu baba.